Hii mwili.
Yuko wapi?
Hataweza. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Angalia, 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 angalia.
Fire. Nini naendelea hapa? Hauna uwezo.
Bishop, tulikuambia, tulikuambia, tulikuambia vita sio yetu, vita sio yetu.
Hana uwezo. Hauna uwezo. Hakuna kitu utafanya. Mwili hii tumeirudisha.
Bishop, tulikuambia hii vita sio yetu, hii vita sio yetu, hii vita sio yetu.
Hiyo roho iko kwa hiyo mwili tumerudisha. Hiyo mwili, hii mwili ni yetu.
Bishop, Bishop.
Hii mwili sisi
Tangaza. Unajua misingi ya watu, watu wakianza, mtu anakuangalia tu, anakuona tu vile anakuona, lakini hajui mahali mulianza, mahali mulianza.
Hivi tu pale ulianza.
Kuna wakati mmoja mimi najua hata iko ndani ya maandiko, watu walianza kuona katoto kadogo tu kanapata kuhubiri ndani ya hekalu, kanakimbia kimbia huku, kanakuja kanasimama katikati ya watu, kanahubiri mpaka watu wanashangaa na shindo na aka kalitoka wapi?
Ehe. Eh. Yes. Katoto ni kanani?
Aka ni kanani?
Kametoka wapi?
Unajua walikuwa wanasema nini? Ati ni katoto ka Yusufu na Maria, lakini hawajui aka katoto mahali kameanzia, msingi yake si ya kawaida, si ya kawaida.
Ehe. Ehe. Eh. Si ya kawaida. Si ya kawaida.
Hebu angalia ujue, saa zingine watu akili ni kama inakuwa imesimama kwa maana ya kitu kimoja.
Ehe.
Huyu mtoto ukiangalia vizuri kabisa, asili yake hakuzaliwa na mwanaume.
Eh. Ehe.
Huyu si wa kawaida, si wa kawaida.
Si wa kawaida. Si wa kawaida.
Alafu katoto kako na miaka 12 anasimama katikati ya hekalu, watu wazima wanasikia maneno yanazungumzwa.
Wafarisayo walikuwa waitwa nani wale manabii wale walikaa naye pale wana Wafarisayo.
Hao walikuwa ni Mafarisayo. Sasa hao watu wanaangalia wanasema, ai, na hii maneno hatujawahi kusikia maneno katoto kama haka, hata hawa hatujui, hawatujui ile kazi tulianza, ile kazi tulianza, hawajui msingi wetu imetoka wapi.
Mafarisayo. Kanasema. Hawajui. Ndio hiyo. Imetoka wapi?
Tutaanza tunamaliza. Hao yao ni ya juu juu tu kwa maana ya tamaa, lakini yetu kuna mahali imetoka.
Yeah. Wanaitanga yao ni top layer.
Hiyo ni top layer.
Yao ni top layer.
Sisi tuko ndani ya foundation pale pale.
Sisi pale chini pale walianza kuweka kitunguu, walianza kuweka nyanya.
Ati kwanza hata maji ikianza kuchemka, top layer yenyewe tuko pale ni mwagika, lakini siko pale, tuko na foundation pale pale chini.
Sisi tulikuwa hapo. Sisi bado tuko pale. Kabisa pale.
Ati magari, ati manyumba. Ai jameni. Ai, hiyo wacha nikwambie, hiyo ni kama passing wind.
Ehe. Hiyo ni passing wind.
Hii ni passing wind.
Passing wind.
Hii hawataweza.
Wanaweza nini?
Unaona kama jana, kama walikuwa na ujasiri, kama walikuwa na ujasiri, tulienda kila mahali.
Wangekuja. Si wangekuja. Hawakuonekana.
Ati njia zote ni kama njia za panya.
Hivi. Hivi.
Tuliwatafuta.
Hawakuja.
Alafu ati wenyewe wanakuja kutisha hapa na madhabahu ati ya kuweza kuweka plastic pale.
Wanatisha nani? Wanatisha nani?
Nakwambia sisi tunasimama na neno.
Na neno.
Sisi tunasimama na neno.
Na neno.
Na tukitisha moto, moto inashuka.
Inashuka. Tukiitisha moto?
Inashuka.
Tukiitisha moto?
Inashuka.
Yes, kuna kitu ulikuwa unaniambia mbeleni.
Ndio.
Hebu, kuna kitu ulikuwa unasema hapa. Ati umesikia jambo fulani. Ati oh, Mungu pia ameshuka, sijui nini.
Kitabu cha Yohana kifungo cha 4 kinasema hivi.
Ndio.
Yesu akaenda akakaa mahali kwa jiwe.
Ndio hiyo.
Mahali pale kulikuwa na kisima. Akaona mwanamke anakuja.
Ehe.
Akakuja akamwambia, unaweza kunipatia maji ya kunywa?
Yes.
Akamwambia, sasa sikiliza,
Yes.
Wayahudi na Wasamaria hawapatani.
Hawapatani.
Sasa mimi nitakupatia maji namna gani? Hapo ndipo Yesu alianza maneno na akaanza kumpatia gospel.
Ndio hiyo.
Na kuna mahali Yesu anafika na mwambia, sikiliza, katika mlima huu hapo ndipo Mungu ataabudiwa.
Ehe. Yes. Ehe.
Na maandiko yanasema nini? Mungu ni roho na anaua anaabudiwa katika roho na katika kweli.
Ehe. Oh.
Sasa basi, hao wanaosema ati sijui Mungu nini Mungu, hao ni mipango yao. Hiyo niseme hiyo ni kasumba. Wacha nikwambie gospel yenyewe haibadiliki.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Hebu rudi hapa nyuma. Mungu ni?
Mungu ni kweli na ni roho.
Ehe.
Na wote wanaomwabudu watamwabudu katika kweli na wamwabudu katika roho.
Katika roho. Sasa hii ingine hii tunasikia hii
Hii ingine ni kasumba.
ni kasumba.
Hii ni kasumba hiyo.
Hii wanasema kwa sababu Mungu ni roho na Mungu ni kweli.
Na ni kweli. Alafu
Na roho si kitu ati itakuja ati sasa wewe ni Mungu.
hiyo si nimekwambia ni kasumba. Wacha nikwambie.
Na wewe umejua hiyo maneno.
Wacha nikwambie. Sikiliza kijana, nilikwambia msingi. Nilikwambia background mahali Mungu ameanzana na mtu.
Ehe.
Kila mtu na mtumishi kuna mahali Mungu anamtoa.
Ehe.
Na nikisema mambo ya roho na ya kweli, wacha nikwambie ukweli.
Anamtoa.
Mimi najua kitu kimoja. Ati kama labda pengine ukiingia katika mambo ya mpangilio wako na kuanza kuadapt vitu, ati ndio uweze kujiweka sifa, na kuambia utaropoka mambo mingi.
Ehe.
Kwani Biblia inasemaje? Katika Yohana 14 mstari wa 6 inasema mimi ndimi njia, kweli, sikia, kweli,
Mimi ndiye njia, kweli.
njia, Kweli. Na kweli hii inazungumzwa mpaka ndani ya Yohana. Anasema Mungu ni anapata kuabudiwa katika kweli na katika roho.
Sasa hii ingine umesema ni kaluma. Umesema ni kaluma ama umesema ni Oh, kasumba.
Nimekwambia ni kasumba hiyo. Kasumba. Kasumba. Kasumba.
Kaluma ni ile ya kupaka.
Hii ni ile ya kupaka huko mgongo huku. Ile ya kupaka mgongo.
Oh, si kaluma, ni kasumba.
Acha nikwambie, si kaluma, Ni kasumba.
Oh, mimi nasikia kaluma. Oh, kasumba.
Wacha Kuna wakati niliangalia kijana yangu ati mjamati yuko mahali. Alikuwa anahubiri, anahubiri. Ati kama mtu fulani. Anahubiri mpaka mate inakuwa ya white. Amefunga macho, nikaona hii si kuhubiri, ni kuteseka hii.
Mateso.
Hii ni kuteseka na teseka.
Mateso.
Ati anaiga mtu mwingine. Hata hao wanasema ati Mungu yuko ndani. Hapana. Wacha nikwambie. Mtu anaenda anachukua manyasi, anachukua majani, anaweka kwa gazeti, anafanya nini? Anasokota, akipata kwenda tu kuhakisha hivi, nakwambia anaanza kuona kioto kama ile huko juu ya ndege. Unaona kama ile ya nyonde hiyo.
Ile huko juu.
Mtu anakuja anapata kufanya nini? Anasokota, anasokota. Acha nikwambia akitoka mahali pale, ati anaanza gospel. Ndio kwa maana unapata wahubiri wengi wako, wahubiri wengi wako, lakini hatimaye usiposikiliza, usiposikiliza, kama hujapata kweli, usikie kweli kuna kweli.
Kweli. Kama hujasikiza,
Wacha nikwambie, kuna mahali utatolewa na kuna mahali utapelekwa, na mahali utapelekwa wewe kama ni kuangamia, utaangamia.
Ndio maana kitu umesema ni ukweli na umesema kwa imeandikwa, Mungu ni roho,
Imeandikwa ni roho, na wanaomwabudu watamwabudu katika kweli na watamwabudu katika roho.
So hizi zingine ni kaluma.
Nimekwambia
Oh, si kaluma. Oh, si kaluma. Kasumba.
Ni kasumba.
Kasumba.
Ni kasumba. Ni kasumba.
Sasa hii ingine wanaingia pale wanaweka, kwa sababu wewe unajua kitu mimi nafurahia ni nini?
Ndio.
Si ati unaisema tu. Unaisema kwa sababu imeandikwa.
Imeandikwa kitabu cha Yohana kifungo cha 4, wakati Yesu alikutana na yule mwanamke Msamaria.
kwa kitabu ya
Maana
Na pia umerudi ukasema wanasemanga Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu, na Yesu ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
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 Na ukiangalia maneno yote hiyo ni kitu moja. Na Yesu hakuzaliwa tu na mwanaume.
Hakuzaliwa Alafu
sasa hii ingine yenye unasikia Yesu Mungu wote amezaliwa tu hapo.
Ndio kwa maana nimekuambia. Hebu angalia mahali Roho anakujia. Hebu angalia vile inakuja katika Yohana kifungo cha 4. Hapa inasema kifungo cha 4, kifungo cha 4. Hapo ndipo Yesu anakutana na Msamaria.
Kama kuna jambo, najua huyu akikujanga hivi kuna jambo, si kitu tu ya kawaida. Kuna jambo.
Sean.
Yes.
Msifike huko kwa mwili. Kuna shida.
Tusifike kwa mwili, kuna shida.
Kuna shida kubwa sana huko. Bishop alikuwa amekuja na watu wake.
Bishop alikuja na watu wake.
Kabisa. Huko kuna shida kubwa sana.
Pastor, unasikia maneno? Shida. Bishop alikuja na watu wake na kwa mwili kuna maneno. Tutafika tuone nini hiyo wanajaribu kufanya mahali pale.
Hapana Sean. Huko si kuzuri.
Kama Bishop amefika mahali pale na vitu anafanya, tutafika hapo tuone ni nini hiyo amejaribu kufanya pale tena.
Zile vitu vituko zenye amefanya huko si vitu mzuri. Waliweza kuinua ile mwili.
Kuinua hiyo mwili aje? Pastor, wanainua hiyo mwili aje? Bishop hana hiyo uwezo. Hiyo ni mwili gani wanainua?
Sean, niamini. Hiyo mwili iliinuka.
Inaunuka namna gani? Bishop anatoka wapi na nguvu gani ya kuinua hiyo mwili?
Kuna nguvu fulani zilikuwa hapo Sean.
Hapana. Hiyo tunaenda kumaliza hiyo mambo ya hiyo bishop saa hii. Hakuna bishop anaenda kufanya nini hapo? Tunaenda Pastor. Tuende mahali pale.
Tuende mahali kama ameamsha hiyo mwili leo, hiyo mwili inaenda chini.
Msifike hapo Sean. Msiende huko.
Kwa nini tusiende huko? Wewe unasema tusiende huko na hiyo ndio kitu tunakuja kumaliza hapa. Eh? Hii leo nimesikia hapana. Wewe na dada yako na mtoto?
Hao bado wako mafichoni. Lakini si unajua bado sina nguvu. Nikiongea ongea kidogo nguvu yangu inaisha. So sitaki kuongea sana. Ndio maana nimekuja kuambia mapema kabla mfike hapo.
Na hapo huyo kitu bishop hapo tunaenda kuitakasa saa hii.
Bwana
Hapo la pastor, ati bishop haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Eh.
Sean, bora tu nimewaambia. Kabla mfike hapo, mjitakase.
Pastor,
Msiende tu hivyo bure.
sisi tunajitakasa saa hii. Pale tunaenda. Kitu hiyo bishop amefanya mahali pale lazima tuharibu.
Yeye anajua moto.
Yeye hajui moto.
Anajua moto.
Yeye hajui moto.
Kabla mfike hapo muombe kwanza.
Kwani wewe unasema nini bishop amefanya mahali pale?
Anajua moto. Ajui moto.
Ajui.
Ajui.
Ajui moto.
Na mbona yeye mwenyewe ajitokezi?
Akuje.
Tuangaliane hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa.
Na jana tuliwatafuta. Kwani alikuwa wapi?
Hawakukuwa. Eh.
Alikuwa wapi? Aone fire.
Alituma watu wake na panga wakuja tumalize, hawakutufikia.
Hata mashetani yake kwani impatie habari? Aimpatie habari?
Haimpi.
Iko yuko juu ya anga. Tunasema fire.
Pastor, imba ile wimbo yako.
Fire. Fire.
Imba ile wimbo tuanze tujitakase sasa hivi. Imba ile wimbo.
Hii. Angalia. Angalia.
Twende kwa tuingie kwa maombi, tuingie kwa maombi.
Angalia. Let the Lord have his way. Let the Lord have his way.
May the Lord have his way.
Put your hand in his hands and let him lead you.
Let him lead. Yes.
Look above and see the crowds are waiting over there.
Yes.
Let the Lord, so let the Lord have his way.
The Lord, the Lord have his
When I think of a man of God, I think of Noah, the son of man.
Yes. Hallelujah.
He was told by the Lord to build an ark.
To help.
This he did without complaint, and so was saved from the flood, because he let the Lord have his way.
Have his way. At this time, Lord, we want you to have your way.
Yes, we want you to intervene.
May you guide us.
We are calling you.
May you show us the way.
Come and manifest yourself.
When we are heading to that spot, may you be with us.
Come and reveal yourself in the midst of this tragedy, in the midst of this warfare.
May you have your way in everyone who is watching us, in everyone who is going through hardship.
Tunakuomba ukaweze kushuka, tunakuita ukaweze kujidhihirisha, tunaomba ukaweze kuonyesha nguvu zako.
May you have your way. May you have your way, O Lord.
Wewe ni Mungu usiyebadilika.
May you have your way this time, O Lord.
Tumekuachilia vita hivi, tumeviachilia katika uwezo wako, tumeviachilia katika nguvu zako, ukaweze kushuka leo.
This war is not easy. We want you to have your way. Wacha wewe ndio utuongoze. Kwa wale wote wamepitia haya maneno, wale wote wamedanganywa na hao manabii, wale wote wamedanganywa, wewe umeshuka ndani ya mtu ati anatumika.
Wacha ukaweze kuinuliwa, wacha ukaweze kutukuka, wacha ukaweze kuinuliwa, wacha ukaweze kusifiwa, ikaweze kujulikana wewe sio Mungu wa kawaida.
Mungu, unajua wewe hiyo ni uongo. Wewe ni Roho, wewe ni Yesu, wewe ni Mungu, na wewe ndio unaweza yote.
Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa. Wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu. Mambo yale unaweza kuyafanya hayawezi kufanywa na mwingine, hayawezi kutendeka kwingine.
Wakati huu fanya miujiza, wacha tuone njia yako.
Ni kwa maana nguvu zako zako ni za kipekee, zako ni za kitofauti, hata vile unavyofikiria, mipango zao zote, hata schemes zao zote, tunajua kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa, haushindwi katika jambo lolote, haubadiliki.
Haiwezi kwa nguvu zako Yesu. Hallelujah. Yes. Yes, Baba. Yes. Wewe ni Mungu, haushindwi kamwe, haubadiliki.
Maandiko inasema katika Waebrania 13 mstari wa 8, wewe ndio jana, leo na hata milele, wewe haubadiliki.
Hallelujah, Jehova. Ndiyo Yesu Lord. Wewe na hata milele. Yes Lord, haubadiliki, haubadiliki.
Hii maandiko imesema kwamba vita sio vyetu, vita ni vyako.
Si zetu, ni zako.
Tumekuachilia ukuje uonyeshe nguvu zako, uonyeshe uwezo wako.
Tunakuachilia wakati. Onyesha nguvu zako, onyesha, onyesha.
Wewe ni Mungu usiyebadilika, hakuna mwingine aliye juu yako.
Yes Father, wewe onyesha, shuka.
Hebu kaweze kushuka, uwezo wako onekane, uwezo wako onekane, ikaweze kujulikana hakuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako.
Yes, uonekane wakati. Yes, hakuna, ni wewe peke yako.
Siku hii ya leo Baba yetu, tumeweza kukuita Bwana, ukaweze kupata njia yako, hii njia ipatikane, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna jambo linalokushinda.
Yes Father, hallelujah. Pata njia, have your way, have your way, have your way.
Onyesha uwezo wako, onyesha nguvu zako, he Bwana, ukaweze kutamalaki.
Yes Father, onyesha, shuka.
Sasa Baba yetu, tukupate katika ile vita, tukupate mahali pale, ukatuonyeshe ukubwa wako.
Ndio hiyo, tukupate, tuonyeshe, twende.
Kijana, twende, twende.
In Jesus name we pray and believe.
Tunaenda. We are not alone.
We're saying amen.
We are not alone.
We're saying amen.
We are not alone.
Twende pamoja, twende, tunaenda mahali pale, hakuna kitu itatulemea.
Already. Twende, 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 twende.
Twende, hakuna kitu itatusimamisha.
Ati bishop atungoja aone huyo bishop hawezi, hawezi, hawezi.
Tufuate barabara. Bishop hawezi, Bishop hataweza, Bishop hataweza hata kamwe, hataweza.
Ati anasema natisha, ati angalia,
Uweza ni kwake Mungu Baba.
Wewe unashuka.
Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu huyu.
Na wewe ushuki hivyo kawaida.
Huyu ni Mungu ana uwezo.
Tunasema ni wewe Mungu.
Huyu ni Mungu ana mamlaka.
Wewe
Huyu ni Mungu ana uwezo. Nguvu zake sio nguvu za kawaida.
Pastor. Pastor. Mimi naona vitu zangu hapa nini?
Mambo gani tena haya?
Pastor.
Mambo gani haya?
Bishop, hamna uwezo. Hamna uwezo hata kamwe.
Hauna uwezo. Hauna uwezo.
Hamuna.
Hauna uwezo.
Hamna uwezo.
Hauna uwezo.
Hapa hamna uwezo.
Hauna nguvu.
Hiyo mwili kama iko mali tunairudisha hapa hapa.
Hapa hapa inarudi.
Tunairudisha hapa hapa.
Unarudisha.
Tunairudisha.
Inarudishwa.
Pale mnajaribu kuipeleka inarudi mahali hii.
Hata kwa nikwambie, hata mahali mmejificha, mahali mlipo.
Mtatoka. Hiyo na nyinyi na hizo mamiungu zenyu.
Nataka munisikilize.
Nyinyi na hizo mamiungu zenyu.
Munisikilize. Munisikilize.
Sikize.
Hebu sikiliza.
Yes.
Hiyo mwili inapatikana.
Ipatikane hapa.
Hebu tumemwambia Mungu hata achukue njia yake.
Mwili rudi mahali hii. Rudi hapa.
Mutapatikana. Itarudi hapa.
Rudi mahali hii.
Itarudikana hapa.
Tunataka mwili hapa.
Hebu sikiliza nikwambie.
Sema.
Wewe Bishop ulikuwa hujui.
Haujui.
Kuna wakati nilisema mwili jitokeze, ikajitokeza.
Yes. Ikajitokeza.
Ikasema mwili toka.
Toka.
Nikaambia kuja.
Kuja.
Mwili ikarudi.
Ikarudi.
Utajua una mamlaka.
Hawana mamlaka.
Utajua una uwezo. Nguvu zako ni kidogo.
Uwezo wa Mungu unashuka kabisa.
Uwezo wako ni kidogo.
Hiyo mwili irudi mahali pake.
Nikisema mwili rudi, utajua kweli kuna Mungu.
Rudi.
Utajua kuna Mungu.
Tunaweka ile by the power.
Utajua kuna Mungu.
By the power.
Utajua kuna Mungu.
By the power of the star was given.
Utajua kuna Mungu. Wewe hujapata kujua.
I command that body to come back. I command that body to come back.
Wewe. Come back.
I command that body to be back here.
Come back. Mwili jitokelezee. Mwili kuja.
Oh, that is number one.
Mwili kuja. Mwili kuja.
That is number one.
Mwili kuja.
That is number one.
Mwili kuja. Mwili jitokelezee.
By the power.
Mwili jitokelezee.
By that power I was given. I command that body to be back here. I command the body to be back here. Imefika.
Pia kijana yangu nilikwambia.
Mwili imefika.
Nilikwambia.
Mwili imefika.
Nilisema mwili rudi.
Ndio hii.
Mwili ndio hii.
Ndio hii.
Ati bishop.
Tuna command hiyo nguvu.
Ati bishop.
Hiyo nguvu nashukuru.
Ati bishop. Yuko wapi?
Hata wezana na hii mwili.
Yuko wapi?
Hata wezana. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Angalia. Angalia.
Fire.
Angalia.
Nini inaendelea hapa?
Angalia. Angalia.
Hauna uwezo.
Bishop, tulikuambia.
Hana uwezo.
Tulikuambia.
Hauna uwezo.
Tulikuambia vita sio yetu.
Hakuna kitu utafanya.
Vita sio yetu.
Mwili hii tumeirudisha.
Bishop, tulikuambia. Hii vita sio yetu.
Hiyo roho iko kwa hiyo mwili tumerudisha.
Hii vita sio yetu.
Hiyo mwili, hii mwili ni yetu.
Hii vita sio yetu. Bishop, Bishop, uko wapi?
Hii mwili sisi wenyewe ndio tutaipeleka kuzika.
Uko wapi?
Bishop, wewe na uwezo wako hauna.
Uko wapi?
Hauna uwezo wewe Bishop.
Wapi? Nilikwambia.
Hauna uwezo. Hakuna uwezo uko nayo. Tunakemea.
Fire.
Tunakemea.
Fire.
Tunakemea.
Fire.
Fire the mighty name.
Fire.
Hiyo kicheko yako.
Fire.
Hiyo kicheko haina uwezo.
Fire. Fire.
Hiyo kicheko unacheka wewe.
Fire.
Hauna uwezo na hiyo kicheko. Unaona hii kicheko? Unasikia hii kicheko? Tunakemea.
Ati Bishop.
Tunaitisha moto.
Bishop.
Hana uwezo.
Bishop.
Hana uwezo.
Uko wapi? Uko wapi Bishop?
Eh.
Ulikuwa unasema uko na uwezo.
Wacha kuogopa.
Ati hii sadaka.
Simama bwana sisi. Hana uwezo.
Hii sadaka.
Bishop hauna uwezo yoyote.
Hauna uwezo.
Hana uwezo.
Nilikwambia. Mungu akiwa upande wetu, tunashindwa na nani?
Hana. Yes. Tunashinda.
Ni nini wapi? Uko wapi wewe?
Hakuna kitu talemewa.
Uko wapi?
Hakuna kitu talemewa nayo.
Mungu akiwa upande wetu.
Hakuna.
Mungu akiwa upande wetu.
Tunakemea.
Hatushindwi katika jambo lolote.
Tunakemea. Tunakemea kabisa. Hiyo kicheko yako tunarudisha kuzimu.
Angalia. Angalia.
Hiyo kicheko yako tunarudisha kuzimu.
Angalia.
Hiyo kicheko tunarudisha kuzimu.
Fire. Fire.
Hiyo kicheko haina uwezo.
Fire.
Haina uwezo.
Hauna uwezo. Hauna mama.
Pastor, Pastor, unaona kitu inaendelea hapa?
Nilikwambia.
Umeona kitu inaendelea hapa?
Nilikwambia.
Tunasema hiyo roho. Bishop, wewe hii mwili hautawezana na sisi.
Hautaweza.
Unajua hii mwili hizi ni maroho umeweka ndani yake.
Nilikwambia. Wewe. Wewe.
Hizi maroho umeweka ndani yake.
Wewe. Wewe.
Haina uwezo.
Bishop.
Tunakemea.
Nilikwambia.
Tunarudisha kuzimu.
Haitawezekana.
Tunarudisha kuzimu.
Haitawezekana. Katika jina.
Tunarudisha kuzimu.
Katika.
Tunarudisha kuzimu.
Katika.
Tunarudisha kuzimu.
Katika. Katika. Moto.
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 Fire.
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 Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Fire in the mighty name of Jesus. Pastor kemea.
Fire. Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire. Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Hauna uwezo.
Bishop, nilikwambia.
Ibilisi tunakwambia hauna uwezo.
Bishop, nilikwambia.
Bishop, wewe na mambo yako.
Kazi yako ni bure.
Hakuna kitu utafanya hapa.
Kazi yako ni bure.
Yako ni bure.
Umefanya miaka mingi na bado unateseka.
Yako ni bure. Hata umove.
Unateseka.
Yako ni bure.
Angalia.
Hauna uwezo.
Angalia.
Hauna uwezo.
Hauna nguvu.
Bishop, hauna uwezo hapa.
Hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Hauna. Hauna.
Hauna.
Kama uko na nguvu, kama uko na uwezo, jitokelezee.
Hauna uwezo. Hauna uwezo. Hauna uwezo.
Jitokelezee.
Hauna uwezo.
Jitokelezee.
Tunasema tokelezea mali hii.
Uko wapi? Uko wapi?
Tokelezea tukuone.
Hebu shuka. Hebu tembea.
Shuka.
Hebu panda.
Shuka tukuone. Hauna uwezo hata kamwe.
Bishop. Bishop. Bishop uko wapi?
Bishop, hauna uwezo.
Bishop uko wapi?
Hauna.
Wewe na hizi spirit umeweka kwa mwili.
Watu unakuja kuiba mwili.
Natembea,
Tunakemea wakati hii.
Unakuja kuiba mwili. Unakuja kuiba mwili.
Tunakukemea.
natembea,
Unakuja kuiba mwili.
Tunakukemea.
Hey.
Hakuna uwezo uko nayo.
Uko wapi? Uko wapi Bishop?
Hauna uwezo wowote.
Bishop uko wapi?
Njoo tuone.
Uko wapi Bishop?
Hauna uwezo wowote mahali hii.
Hauwezi.
Tunakukemea.
Hauwezi.
Tunakurudisha kuzimu.
Hauwezi.
Hauna. Hakuna jambo utafanya.
Jitokeleze. Hata jana tulikutafuta au kujitokelezea.
Hakuna. Rudi kuzimu. Rudi kuzimu.
Hauna uwezo.
Sean, Sean,
Rudi, yes.
Mamlaka yako.
Yes.
niliwaambia Bishop kuna kitu alifanya.
Eh. Eh.
Kuna kitu aliweka ndani ya hii mwili.
Mm.
Kuna vitu zenye waliniweka ndani ndio niamke.
Mm. Eh.
Hii si kitu ya kawaida.
Eh.
Na ndio maana nilikuwa nawaambia msifike hapa.
Wow. Baba Bishop, unasikia hiyo maneno? Unasikia hiyo maneno?
Nikawaambia mjitakase.
Mm.
Lakini nimeona mmejaribu, mmejikakamua.
Mm. Lazima. Mm? We mwili tunakuamurisha wakati huu. Tunakuamurisha wakati huu. Hauna uwezo wowote.
Hauna mamlaka.
Hauna mamlaka.
Hauna uwezo.
Hauna mamlaka.
Hauna chochote.
Hauna mamlaka.
Hauna chochote.
Hauna mamlaka.
Hauna. Hauna.
Hauna uwezo.
Fire.
Hana uwezo huyu.
Hauna uwezo.
Mm.
Hauna mamlaka.
Hana.
Uwezo wako ni hapa hapa. Hakuna mahali unaenda.
Hautaenda.
Hakuna mahali unaenda.
Bishop, hii mwili hautachukua.
Ulikuwa unasema umetoa.
Hakuna.
Jitokeze sasa.
Yes.
Jitokeze.
I thank God for the power.
Jitokeze.
I thank God for the power.
Jitokeze.
For the power you have given upon my head.
Ujitokeze. Jitokeze. Jitokeze.
Thank you.
Jitokeze.
Thank you.
Jitokeze.
Thank you, Lord.
We call.
Mm.
We call. We call fire from above.
Fire from above.
We call power from above.
Power from above.
Hey, Bishop, ulikuwa unasema uko na nguvu, kumbe wewe ni mwoga tu hivi.
Hamna.
Tulikwambia hii vita sio yetu, hii vita iko na mwenyewe, hii vita iko na mwenyewe.
Hamna uwezo. Si yenu. Oh, hallelujah. Iko na mwenyewe.
Nilikuwa nimekuambia hauwezi, hata umebeba mwili umeenda nayo, imepatikana namna gani?
Yes. Hana uwezo. Hamwezi toka nao hapa.
Nakwambia sasa, jitokeze, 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 jitokeze sasa.
Ndio hasira yangu sasa imepanda.
Uko wapi? Uko wapi? Jitokeze.
Tumemaliza hiyo maroho yao. Hiyo maroho mlikuwa mnataka kuweka kwa mwili isimame.
Uwezo wako. Nimekuambia Bishop, Bishop, unisikilize sasa.
Mnasimamisha hadi mwili inarukaruka hapa.
Bishop, unisikilize mahali umejificha.
Kiza kabisa. Bishop hana uwezo.
Hana uwezo, hana nguvu,
Hana uwezo.
Sean, sasa niliwaambia Bishop kuna vitu anafanya hapa.
Yes. Ndio. Lakini hana uwezo.
Kitu yenye inafanya hawezi hadi kuinua mwili.
Mm.
Ile dhabihu bado hamjatimiza.
Dhabihu inaenda kufika.
Hiyo ndio inajua mjafikisha, hiyo ndio inafanya Bishop ajitawale kwa kila kitu.
Ndio. Hata tawala. Hata tawala. Hata tawala tena. Hata tawala.
hana uwezo, hana
Hana uwezo.
Mimi hata ndio nilifanya hii mwili sitoke hapa.
Ndio.
Ilikuwa iende.
Eh.
Nikaikwamisha hapa.
Ndio. Mm. Ah, ah. Ah, ah.
uwezo.
Hii mwili inakuwa mahali hii.
Nilisikia akisema zile nguvu zenye anatumia lazima abebe mwili.
Ndio. Zile nguvu hataweza.
Hataweza, hataweza,
Kwa hivyo mtie
Hataweza hata kamwe.
hataweza, hataweza,
bidii.
Unaweka bidii.
hataweza.
Hataweza hata kamwe.
Mtie bidii muweze kuondoa hii mwili.
Hii mwili tutaitoa. Dhabihu inaenda kufika. Na dhabihu tunaenda kutoa nayo hii mwili hapa. Hii mwili lazima itolewe hapa na dhabihu.
Inatolewa na dhabihu hapa, inatolewa na dhabihu hapa.
Unaona hata hao ni madhabihu na maalta zao wanajaribu huko.
Hata kuna altar yenye walitengeneza hapa.
Mm.
Ndio waweze kubeba hii mwili.
Eh.
Lakini nami nilikataa.
Eh.
Nilikwamilia na hii mwili hapa.
Mm. Hawataweza. Hivyo venye umekuamilia. Na najua bado Anthony ako na wewe mahali hapa bahari.
Kwa hivyo mkiendelea kudelay, mtapata mwili haiko.
Eh. Hii waendi nayo.
Hiyo wataenda nayo hii.
Hii hawaendi nayo.
Hawajui tuliweka foundation, tuliweka msingi.
Hawajui ni nini tumeweka mahali hii. Hawajui ni nini iko mahali hii.
Bwana
Jeshi, jeshi kutoka juu, jeshi, jeshi kutoka juu, mkuje mutunze huu mwili.
Jeshi inashuka. Jeshi! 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 Shukeni. Tunaita jeshi.
katika safari
Nasema,
Tunaita jeshi.
yangu
nasema divine security ishuke,
Shuka.
natembea,
Shuka.
ishuke
natembea.
Fire!
from heaven.
Fire!
We call, we call divine
We call them. Shuka.
Sean,
security, divine
Yes.
kama vile nilikuambia,
security.
Ndio.
wametengeneza madhabahu hapa.
Eh.
Pia huko kuna zenye wametengeneza.
Mm.
Na mkidelay, hii mwili itatoka hapa.
Mm. Haitatoka.
Walisema ni Mungu anashuka mahali pale.
Eh.
Kama vile tu pastor alikuambia, Mungu hawezi shuka kwa mtu,
Mm. Mm.
kwa mwili ya mtu.
Eh.
Na Na wakiweza kubeba hii mwili hapa, watu wengi sana watapotea. Watu wataenda tu wakipotea, mtajua kwenye watu wanaenda. Juu ile ni cult wanatengeneza pale.
Sema ni cult wanatengeneza pale.
Ndio. Sasa watakuwa wanachukua watu wanawapeleka huko. Wanaitisha majamii zao wakimwagwa huko. Kwa hivyo mtie bidii. Juu bishop akiweza kutoa hii mwili hapa, watu wengi sana wataumia.
Hapa itoki.
Hapa na itoki.
Una put divine seal.
Hapa.
Hapa itoki.
Hapa itoki.
Hapa itoki.
Hapa itoki.
Haitoki.
Tunaitisha ile moto.
Kama alikuwa na uwezo.
Ndio.
Kama alikuwa na uwezo, mbona angetungoja?
Angeenda nayo.
Mbona angetungoja?
Ndio hiyo.
Hata ile mashetani yake haikumpatia, bado tulikuwa tumeenda huko kwa madhabahu yao.
Haikumpatia.
Ati walikuwa wamesikia vitu tumesema.
Ndio.
Ati we are calling fire from heaven.
Ndio hiyo.
Lakini sikiliza. Sikiliza kijana.
Yes.
Hiyo tulipata kusema ni fire from heaven.
Fire from heaven.
Wakasema wanaenda kujenga yao.
Fire from heaven.
Ile ujinga walifanya, walikuja kuwakisha moto na maplastic.
Hawataweza tena.
Lakini yetu tukiita kutoka juu na kuambia ati walikuwa nasikiliza, ati tukisema ati tunaitisha moto kutoka juu, wakakuja wakatengeneza mfano mfano pale ya kutisha watu, ati ndio wakienda kuokota watu, ukiambiwa toa pesa unatoa, ukiambiwa leta unaleta, ukiambiwa sijui nini unafanya, lakini hii fire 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 fire.
Yes. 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 Pale ya dhabihu ya altar. Unatoa. Unaleta. Unafanya. Hii. Fire! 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 Hiyo.
Bishop kuja, jitokelezee, jitokelezee.
Kuja. Tokea. Kuja.
Wacha kuja usiku kama mwizi, kuja mchana, kuja mchana.
Kuja mchana. Yes.
Hii hauwezi, hii hauwezi, hii hauwezi, hii iko na divine security, iko
Tukuonekane. Hana. Hii hauwezi. Hii hautafanya. Unasikia vitu wanasema? Ati wanatengeneza altar yao pale. Watu wakuwa wakienda mahali pale, wakiambiwa toa mali yako yote unatoa.
natoa, unatoa,
Unaambiwa toa shamba yako unatoa. Unaambiwa toa gari yako unatoa.
unatoa, unatoa.
Unaambiwa toa familia yako unatoa. Unaambiwa achana na jamii yako, baki hapa. Unabaki. Hiyo ndo tunapiga.
Hii haiwezi.
Haitaweza.
Kijana sikiliza, ndio kwa maana wanakuja kanisani, wanakuja kusema tuwekelee mikono, ati hao ni mafukara.
Nasikiza. Ndio hiyo.
Kumbe waongea ukweli, ni kwa maana walienda kwa madhabahu zingine wakanyanyuliwa mambo yao, mali yao, watoto wao.
Waongei. Yes. Ehe. Ndio hiyo. Yote. Wote.
Mtu anakuja kuambia ati anasikia kitu kwa tumbo, anasikia mashetani kwa tumbo, ati tukemee.
Hivi. Hivi.
Kumbe wenyewe walihusika, walihusika.
Ndio. Na mambo hii.
Bishop,
Anaweza.
Bishop, Bishop, hiyo madhabahu yako tunakuja kuivuruga, tutavuruga mchana, mchana, mchana.
Tunakemea. Tunakemea. Tunazima. Tunavunja. Tunavunja. Hivi. Hivi.
Wewe unakuja usiku, sisi tunakuja mchana, tunakuja mchana, jua likiwa juu, watu wote wakiwa wanaona kazi zako tunaenda kuziharibu.
Mchana. Yes. Hivi. Wanaona. Hauna uwezo. Oi.
Wewe kama ungekuwa na uwezo, hii mwili ingepatikana hapa, haingepatikana hapa.
Oi. Thank you, Lord. Thank you.
Mahali umejificha, nasema fire, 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 fire.
Utatokelezea. Fire. God touch heart of your people. May your people stand with us tonight, O Lord.
Hautaweza, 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 hautaweza.
May them stand with us, O Lord. We don't want to see your people suffering. We don't want to see your people suffering. We don't want to see your people suffering. Hiyo tumekataa Mungu.
Jitokelezee, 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 jitokelezee.
Tumepinga hiyo. Watu wako waende kuumia tena. Hawataumia tena. Kwa hizo madhabahu yenye wanaambiwa wasimame huko.
Kazi zako, kazi zako zinaenda kufika mwisho.
Kwa hiyo mambo ati Mungu umeshuka mahali fulani na wewe hujashuka ndani ya mtu.
Kazi zako zinaenda kufika mwisho.
Mungu.
Kazi zako zinaenda kufika mwisho.
Mungu. Mungu.
Kazi zako zinaenda kufika mwisho.
Hallelujah.
Hauwezi, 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 hauwezi.
Hallelujah. Mungu. Hakuna mtu wako mwingine ataumia. Mungu, hakuna jamaa wako mwingine atapatiana mali mahali ifai.
Jitokelezee. Kijana,
Mungu huwezi patiana mali.
hata
Umpe alafu achukue aende apatiane. Kwa watu hawafai.
hata hauwezi, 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 hauwezi.
Kwa watu hawafai. Achukue gari apatiane kwa watu hawafai. Achukue mshahara yake apatiane kwa watu hawafai. Hiyo tunapinga.
Umehangaisha watu, lakini kazi yako inafika mwisho, inafika mwisho, inafika mwisho.
Hiyo tumepinga. Hiyo tumepinga. Hiyo tumepinga. Hatutakubali.
Kazi yako inafika mwisho, kazi yako inafika mwisho.
Hatutakubali. Imefika mwisho. Hiyo hatutakubali.
Hautafanya tena.